Bwana, bado gurudumu la Yanga linaendelea kusonga, bado gurudumu la unaweza kusema upepo mbaya linaendelea kupita kwenye klabu ya Yanga baada ya kuwepo na taarifa nyingi sana zikiendelea kutokea mitandaoni huko, kila mtu nafikiri anakuwa anaona. Kabla ya ligi kuisha kuna mengi ambayo yaliandikwa baada ya Yanga hiyo kufungiwa na FIFA pamoja na TFF kufanya usajili baada ya kuwepo na madeni mengi sana. Leo taarifa imetoka tena TFF, Tanzania Football Federation hapa kuhusiana na klabu tano kufungiwa kufanya usajili mpaka watakaporudisha, watakapolipa madeni ambao wanadaiwa na wachezaji wao. Karibu sana, mimi naitwa Mjumbe wa Burudani D3, bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia kubonyeza na alama ya kengele kupata notification zetu zozote pale ambapo tutaachia taarifa yote. Itakuwa ni rahisi kwako wewe kupata habari yoyote ile. Taarifa ambayo imetolewa na TFF imesambazwa kupitia mitandao ya kijamii huko ikionyesha namna gani ambavyo vilabu hivi vitano vimefungiwa kusajili ikiwemo Young Africa, Singida Fountain Gate, Tabora United, Biashara United pamoja na Fountain Gate Talent FC. Umeona sasa hapo. Taarifa inasema hivi kama ambavyo imeandikwa na TFF. Dirisha la usajili msimu wa 2024-2025 kwa klabu za ligi kuu NBC, NBC Premier League, NBC Championship, NBC Champions League na First League na ligi kuu ya wanawake TWPL limefunguliwa Juni 15, 2024. Shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA pamoja na shirikisho la miguu Tanzania TFF imezifungia klabu zifuatazo kusajili mpaka zitakapowalipa wachezaji wanaozidai. 1. Young Africans, 2. Singida Fountain Gate FC, 3. Tabora United FC, 4. Biashara United FC, 5. Fountain Gate Talents FC. Klabu ambayo itawalipa wahusika itaondolewa mara moja na adhabu ya kufungiwa kusajili hadi leo asubuhi mpaka kufikia mfumo wa FIFA Lego Port. Hakuna taarifa ya klabu yoyote kati ya hizo iliyowapa wahusika. Mwisho wa kunukuu. Hiyo ni taarifa ambayo imetolewa na TFF siku ya leo kuhusiana na vilabu hivyo vitano kupigwa pini kufungiwa kufanya usajili mpaka pale ambapo watakapowalipa wachezaji ambao wanadaiwa. Na kwa mujibu za chini chini inasemekana kwamba Young Africa mpaka sasa hivi kwa jumla madeni yote ambayo wanadaiwa milioni 800 na ushehe. Je, pesa hizo watazikamilisha? Na naambiwa kwamba watakapozikamilisha rasmi watafunguliwa kwenye mabano haya au watafunguliwa kwenye kifungo hiki na kuendelea kufanya usajili. Tetesi ambazo zilikuwa zinaendelea kwamba Chama anaenda Yanga na vitu kama hivyo, kama wasipolipa ina maana huyo Chama ambaye watu wengi wanamfikiria hatofika kwenye klabu hiyo kwa sababu ya kufungiwa kusajili. Maoni yako ni yapi kwenye haya ambayo umeyasikia hapa? Maoni yako ni yapi kwenye haya, kwenye mkeka wa TFF ambao umepita hapo? Niambie. Mimi naitwa Mjumbe wa Burudani Daila D3, hakikisha unabonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili kuwa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu. Karibu sana.